Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako na ukuu wako, e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu siku zote tuombapo wewe unatusikia, mfalme wa wafalme. Maneno yako haya ni roho tena ni uzima. Ninapoyaachilia maneno haya katika nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaomba e Bwana, uzima wako mfalme wa wafalme ukaingie kwenye roho zetu. Uzima wako kupitia neno lako ukaingie kwenye vichwa vya watu ambao vinauma. Uzima huo ukaingie kwenye matumbo ya watu ambao hawapokei watoto. Uzima wako e Bwana mabwana ukaingie e mfalme kwenye mifupa iliyoharibika na kusagika. Uzima wako e Bwana ukaingie Jehova, o Bwana mabwana, Mungu wa miungu, kwenye macho ambayo yana matatizo. Uzima wako ukapenye e Bwana kwenye kila kiungo cha miili yetu e Bwana, maana maneno haya ni roho tena ni uzima. Yakati yanahubiriwa, wakati yanatamkwa e Bwana, uzima ukafanyike kwenye viungo vyetu mbalimbali vyenye shida, na watoto wako ukafunguliwe, kwa sababu ni neno lenye uzima, ni neno lenye uhai. O Bwana, thibitisha uhai wa neno lako kwa kumfungua kila aliyefungwa, kila anayeteseka e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ya kwanza kabisa katika mwezi huu wa saba. Ujumbe ambao Mungu amenipa una kichwa chenye maneno yanayosema, je, wewe ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo? Je, wewe ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo? Je, wewe ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo? Na mistari tunayokwenda kusimamia ni ule kuanzia wa 14, nitakusomea pale mpaka wa 19, alafu labda na ule wa 21, lakini mstari wangu hasa ni ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14 mpaka ule unaweza ukasema mpaka wa 21, lakini mstari mnaotaka kabisa ni ule wa 17. Hii mingine na kusomea upate picha. Biblia inasema namna hii, anasema maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yoyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote hivi vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mstari wa 21, yeye asiyejua dhambi Alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo? Ndugu zangu, waraka huu wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto uliandikwa na Paulo mtume akiwa Macedonia. Anawaandikia Wakorinto kwa sababu hili ni kanisa ambalo alilianzisha yeye mwenyewe, alafu akaondoka katika safari zake za kimishonari. Sasa alipoondoka wakatokea walimu wa uongo, walimu wanaofundisha mambo ya uongo, wakawa wanalivuruga kundi kwa mafundisho yasiyo sahihi, na walikuwa wanapotosha mafundisho kwa habari ya Kristo, Doctrine of Jesus Christ. Wanatheolojia wanasema Christology. Walikuwa wanayapotosha hayo. Kwa nini walikuwa wanapotosha au walikuwa wanayapotosha namna gani? Walikuwa wanataka kuwarudisha watu kwenye mafundisho manyonge ya Kiyahudi, kwa sababu walikuwa wanazingatia ile Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 22 mpaka wa 23, wanaposema kwamba amelaniwa mtu yule aliyoangikwa juu ya mti. Hivyo ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati unaona hiyo. Kwa hiyo wao wakawa wanayadistort, wanayavuruga hayo mafundisho, wanasema Yesu mtu aliyoangikwa msalabani amelaaniwa, atawasaidia kitu gani? Anaweza kumbadilisha nani mtu aliyolaaniwa huyo? Wakawa wanavuruga hayo mafundisho, wakawa wanavuruga ule uungu na ukuu wa Yesu Kristo. Paulo alipoletewa habari hizo, ndio sasa anaandika kuweka mambo sawa, kuweka mambo sawa. Anaelezea moja kati ya madhumuni ya kuandika ni hili. Yako madhumuni mengi, lakini moja kati ya madhumuni ni kuweka haya mafundisho sawa, kwamba Mkristo au mtu aliyemwamini Kristo anafanyika kiumbe kipya, alafu anapewa mfumo mpya wa kitabia na maisha. Anakazia hapo kwamba mtu yoyote aliyeiamini kazi ya msalaba na kumwamini Kristo Yesu anabadilishwa, anakuwa kiumbe kipya, anapokea mfumo mpya wa maisha, mfumo mpya wa kufikiri, mfumo mpya wa kuwaza, mfumo mpya wa kutenda mambo yake. Anapata hilo badiliko, na anaweka bayana kabisa kwamba hayo yanawezekana tu kwa sababu ya upatanisho ambao Mungu aliufanya, akijipatanisha yeye nafsi yake na ulimwengu ndani ya Kristo. Mungu amewezesha hilo la kubadilisha maisha ya mtu anayemwamini Kristo kwa kumpatanisha kwa njia ya msalaba. Ndio maana anasema upendo wa Kristo unatusukuma. Kama mmoja alikufa, basi tulikufa wote. Na yeye alikufa akafufuka ili sisi tunaomwamini tusiishi kwa nafsi zetu wenyewe, tusiendelee kuishi kwenye mifumo ya maisha yetu machafu. Maana alikufa akafufuka ili wale waliomwamini wasiishi kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, lakini waishi kwa ajili ya Kristo. Glory be to God. Ndio maana Paulo anasema kwetu sisi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake kama Mungu ametuacha hai, basi ni kwa ajili ya kumpendeza yeye na si vinginevyo. Sio kwa ajili ya kuishi maisha machafu, ni kwa ajili ya kumpendeza yeye. Kwa hiyo Paulo anaweka mguu chini, anasema hamwezi mkaharibu doctrine ya Yesu Kristo kwamba kazi yake ni ya bure, haiwezekani. Kifo chake msalabani ni kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya mfumo wa kitabia kwenye maisha ya wale wanaomwamini. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hilo linawezekana tu kwa kazi ya msalaba iliyofanyika pale msalabani. Na cha pili anaeleza Anasema kwa sababu ya huo upatanisho, manake ametupa neema ya kutubu, na toba inadhihirishwa na maisha matakatifu. Mtu aliyetubu utajuaje kwamba ametubu? Angalia maisha yake. Utakatifu unadhihirisha kwamba kuna kazi ya msalaba ambayo imefanyika ndani yake kwa imani. Ndio maana tunaona utakatifu kwa jinsi ya nje, kuna mambo ndani yalifanyika kwa imani. Ndio maana anawaambia, anasema kwa sababu hiyo hayo maisha ya utakatifu na usafi yanaleta umoja, yanaleta ushirikiano, lakini maisha machafu yanaleta utengano. Na mimi nakwambia, angalia mahali popote, iwe kwenye ndoa, iwe kanisani, utakatifu unatufanya tunakuwa na furaha, hewa safi inapita. Lakini akishaanza maisha machafu machafu, unashangaa hewa chafu inaingia. Kwa hiyo Paulo anaweka msingi wa namna hiyo. Nilitaka uelewe mpaka hapo. Sasa Roho Mtakatifu ametupa kichwa cha ujumbe katika mfumo wa swali. Kwa nini ametupa kichwa hiki cha ujumbe katika mfumo wa swali? Kwamba je, wewe ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo? Swali la muhimu sana. Ametupa swali hili ni kwa sababu amekusudia wewe na mimi tujipambanue, tujikague, tujiulize, alafu tutoe majibu. Ndio kusudi lake la kwanza, kwamba je, mimi Undole, mimi ni Mkristo? Kabla sijawa mchungaji mimi ni Mkristo. Mimi mchungaji Undole, mimi ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo. Anataka ujikague, ujiulize, ujipambanue. Alafu majibu utakayopata uyafanyie kazi wewe mwenyewe kwenye nafsi yako. Lakini kwa nini anatupa kichwa chenye mfumo wa swali? Ni kwa sababu ya pili, anataka kukutengenezea kiu, kukutengenezea hamu, kukutengenezea shauku ya kuwa Mkristo mwenye maadili ya Kikristo. Uweze kupata hamu, uweze kuweka jitihada, uweze kwa sababu maadili ya Kikristo ndiyo pambo la imani yetu. Ndiyo pambo la imani yetu. Unapokuwa Mkristo ukakosa maadili ya Kikristo, umekosa pambo, hupendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama wewe huna maadili ya Kikristo, basi ujue kuna tatizo. Kuna jambo la kufanyia kazi. Lifanyie kazi, mtu wa Mungu. Sasa uadilifu unagusa maeneo mengi mbalimbali katika maisha yetu. Unagusa katika taaluma mbalimbali. Unaweza ukawa daktari, lakini daktari aliyekosa maadili ya kidaktari. Kule kukosa kwako maadili ya kidaktari hakukuondolea udaktari wako, lakini ni daktari ila umekosa maadili ya kidaktari. Nilisikia kipindi fulani daktari mmoja akamfanyia mtu operation, akamshona. Yule mtu alipozinduka akawa hana hela ya kulipa. Daktari akamlaza tena, akamfumua ule mshono, akamwambia nenda. Huyo ni daktari lakini aliyekosa maadili ya kidaktari. Tuko sawa sawa? Unaweza ukawa mchungaji, hakuna shida, lakini mchungaji uliyekosa maadili ya kichungaji. Mahali fulani mchungaji walikuja watu wamekuja kuandikisha ndoa, wa mtu na mchumba wake wamekaa wameandikishwa ndoa, wakapangiwa siku za kuja kufundishwa. Siku ya kwanza, ya pili, mchungaji akaanza kumtongoza mke wa yule jamaa, mchumba wa yule jamaa. Yule jamaa anaangalia simu ya mchumba wake, anakuta message ya mchungaji kule. Anaambia hiki ni kitu gani? Anaambia niliogopa tu kukwambia, lakini ni Lakini aliyekosa maadili ya kichungaji. Unaweza ukawa mwalimu, lakini uliyekosa maadili ya ualimu. Mwalimu anatakiwa avae nguo yenye adabu, haiko transparent, nguo ndefu, ili asiwavuruge wanafunzi. Lakini unakwenda na kiatu namna hii, ko ko ko, wewe ni mwalimu lakini huna maadili ya kiualimu. Unaweza ukawa judge au hakimu, unahukumu watu, lakini kwa kuchukua rushwa unapotosha haki na hukumu. Wewe ni judge, wewe ni hakimu, lakini uliokosa maadili ya uhakimu au ya ujaji. Unaweza ukawa mpiga kinanda, mpiga gitaa, unapiga mpaka watu wakisikia sema hilo solo hilo limekaa mahali pake, lakini ukawa ni mpiga solo au mpiga kinanda au mwimbaji uliyekosa maadili ya uimbaji, uliyekosa maadili. Lakini unaweza ukawa Mkristo, lakini usiye na maadili ya Kikristo. Leo hii tatizo kubwa hili ni tatizo kubwa mno katika ufalme wa Mungu. Tuna Wakristo wengi wasio na maadili ya Kikristo, na ndio maana Roho Mtakatifu anatuuliza, anamuuliza kila mtu in person kwamba je, wewe ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo? Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha askofu aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Anglikana, sasa ni mstaafu, anaitwa Donald Mtetemela. Kwa kiongozi, kile kitabu chake nafikiri ile title inasema Kiongozi Mwadilifu. Akatoa mfano akasema, kulikuwa na sherehe ya wanyama wote wakitafuta mfalme wa wanyama. Katika kutafuta namna hiyo, kura ikamwangukia fisi. Kwa hiyo fisi akachaguliwa kuwa mfalme wa wanyama. Kwa hiyo ikaandaliwa sherehe ya kumweka kitini. Kwa hiyo wakakusanyika wanyama wote, wakina mama kule wakawa wanapika pika. Sherehe za kumweka kitini zimeendelea, zimemalizika. Akawekwa high table, yeye na mke wake na watoto wamekaa kule mbele. Sasa jiko lilikuwa sio mbali sana, kwa hiyo akaona mama mmoja kachukua zile nyama katoatoa kaweka kwenye sahani, alafu mfupa akatupa namna hii. Fisi akastuka kwenye kiti namna hii. Walinzi wake akamwambia, mfalme vipi? Akasema, naona kama kuna mtu ameniita. Akasema, hapana, hujaitwa mfalme, we tulia, kukiwa na mtu yoyote anakuita tutakwambia. Akasema sawa. Akakaa tena vizuri kwenye kiti, mama akatupa limfupa likubwa zaidi. Fisi kidogo anguke. Vipi? Sasa naona hiki kiti sijui kimekaaje. Akamwambia mfalme, hiki kiti kiko vizuri tu, una mashaka gani? Mara ya tatu likatupwa limfupa likubwa zaidi, fisi uzalendo ukamshinda, akatoka high table akafuata ule mfupa, unajua na mke wake alipoona hivyo akafuata mme wake. Oh, watoto walipoona wakafuata. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ukosefu wa maadili hauwezi ukajificha. Utakaa kanisani utajibanabana, lakini tutakujua tu kwamba wewe huna maadili ya Kikristo. Utakaa utajifanya fanya tu namna hii, umejiingiza huku, umejiingiza huku, lakini mimi nakwambia utajulikana tu kama fisi, kwa sababu tabia haijifichi. Mimi nakwambia, glory be to God. Fisi aliharibu utaratibu wote ile protokali yote ya ki high table. Watu wakaanza kushangaa, sasa mfalme imekuwaje? Akajitia aibu, akajivuruga kabisa. Ukosefu wa maadili unaweza ukakuletea aibu kwenye ndoa yako. Ukosefu wa maadili unaweza ukakuletea aibu kwenye utumishi wako. Ukosefu wa maadili unaweza ukakuletea aibu kama mtoto wa kike. Ukosefu wa maadili unaweza ukakuletea aibu kama mtoto wa kiume. Ukosefu wa maadili utakuletea aibu kama Mkristo uliyemwamini Kristo Yesu, maana haufichiki. Mtu mmoja akasema, Mimba huwezi kuficha. Pregnancy, character is like a pregnancy, you can't hide it. Unasema, utaambiwa wewe una mimba, unasema mimi sina mimba bwana. Subiri mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mimi sina. Mwezi wa tatu watu wanaona tu tumbo linasogea. Yaani tabia ndivyo ilivyo. Ingia katikati ya kundi, alafu jifanye tu, jifanye tabia. Mimi nakwambia tunakupa muda tu mchache, mwaka wako mmoja tu, kila kitu kimejulikana, kwa sababu itatokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja akaandika mahali fulani akasema, evangelical faith without Christian ethics is a travesty on the gospel. Kwa tafsiri sio sahihi, kwamba imani yetu hii ya kiinjili inayoleta wokovu hii bila maadili ya Kikristo ni uharibifu katika injili, au ni injili iliyoharibiwa, iliyopotoshwa, iliyopotoshwa, iliyopotoshwa. Injili tunahubiri kama haina uadilifu, manake imepotoka, imeharibiwa, haina maana, haina tija. Injili lazima iende na uadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo? Ndio maana Timotheo anaambiwa na Paulo kwenye Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, anamwambia lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana angalia huo ukosefu wa maadili, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Glory be to God. Hawa ni watu walioko kanisani. Watu walioko kanisani. Anasema wanalitaja jina la Bwana lakini wanazikana nguvu zake. Maana yake hawataki kuruhusu nguvu za Mungu ziwabadilishe maisha yao na kuwafanya kuwa waadilifu. Wamegoma, lakini wakiingia kanisani wanamtaja Mungu, wanamtaja Mungu, lakini wanazikana nguvu zake. Anasema siku za mwisho watu watakosa uadilifu, watakuwa hawataki suluhu, najua hawaheshimu wazazi wao, watakuwa wasingiziaji, watakuwa wachochezi, watakuwa watu wenye kupenda anasa, watakuwa, ametaja kila aina ya ukosefu wa uadilifu wako makanisani. Anaambia ujiepushe nao kama mchungaji, ujiepushe nao kama mtumishi wa Mungu. Maana yake chukua tahadhari, utachunga na watu wa design hiyo. Ndio maana Roho Mtakatifu ameleta somo hili, unajua kwamba ujikague wewe mwenyewe, uko ndani ya kanisa. Je, wewe ni Mkristo mwenye maadili ya Kikristo? Yesu aligombana sana na Mafarisayo kwa sababu ya ukosefu wa maadili. Ukosefu wa maadili. Ukiangalia sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema hao Mafarisayo na waandishi na walimu wamekalia kiti cha Musa wakitoa hizo hukumu na sheria na nini. Anasema hivi, yale wanayowaambia yale yatendeni na myashike, lakini kwa mfano wa matendo yao msifuate, kwa sababu wao wananena sana lakini hawatendi. Maana yake nini? Hawana uadilifu, hawana uadilifu, hawana uadilifu. Manake walikuwa wako tayari Mafarisayo, na mpaka leo ziko dini au makanisa yana utaratibu tu, wanajali sana mapokeo kuliko ethics, kuliko maadili. Manake walikuwa wameshika mapokeo kiasi kwamba mchungaji akiombea mtu siku ya Sabato, atatolewa nje, anaweza Akavuliwa huo uchungaji kwamba unavunja Sabato. Kwa nini unaombea mtu siku ya Sabato? Kipi ni kitendo cha uadilifu? Kumwombea mtu apate uponyaji au kumfukuza utumishi huyu aliyemuombea huyu? Yupi ni mwadilifu hapa? Wao waliona afadhali kumtoa mtu kwenye kazi ya Mungu kabisa, kumwambia nenda, kuliko mtu aponywe siku ya Sabato. Leo hii hapo makanisa huwezi kusema haleluya wakati ibada inaendelea. Huwezi kusema Bwana asifiwe, watakwambia hizo Bwana asifiwe nyingi za kazi gani? Wanapinga kabisa. Na mchungaji ukiendeleza hivyo wanaweza wakakuweka pembeni kabisa, kwa sababu hawataki. Mchungaji akihubiri ukisema haleluya, kila mtu anakuangalia namna hii, wanaona wewe umetokea wapi, wanazuia, hawataki. Lakini humo ndani wamejaa walevi, hawasemeshwi; wamejaa makahaba, hawasemeshwi; wamejaa wezi, wachawi, hawasemeshwi. Lakini anavurugwa mtumishi wa Mungu ambaye kila akihubiri anasema Bwana asifiwe. Wanazuiwa kusema haleluya kwa sababu wanajali mapokeo zaidi kuliko maadili ya Kikristo. Wapo mpaka leo. Yesu alipambana na Mafarisayo akasema, ninyi mnatoa zaka na mnanaa, lakini mmeacha mambo ya adili, mambo ya adili. Anasema mlipaswa kuyafanya hayo ya kwanza, lakini na haya ya pili muende nayo. Kwa nini mmeshika sheria tu sheria, mnaacha mambo ya adili na rehema? Yesu anasisitiza uadilifu katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa mwana kondoo, sifa kwa mwana kondoo. Nasema sifa kwa mwana kondoo, sifa kwa mwana kondoo. Haleluya, yes. Sasa maadili maana yake nini? Au uadilifu maana yake nini? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, neno maadili maana yake ni mwenendo mwema. Mwenendo mwema. Unapokuwa huna mwenendo mwema, wewe unakuwa huna maadili, wewe sio mwadilifu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anasema, nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Maadili ni mwenendo mwema, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mungu, ndugu zangu, ametupa nuru. Kama mtu aliyeokoka ameweka ndani yako nuru, manake Yesu ni nuru, manake Yesu ameingia ndani yako kama nuru, ameweka hiyo nuru. Anasema lengo lake hiyo nuru iangaze kwa watu. Kusudi gani? Watu wayaone matendo yako mema, sio Mungu. Mungu anachotaka watu wakikuangalia namna hii wauone uadilifu wako kama mchungaji, wauone uadilifu wako kama Mkristo, wauone uadilifu wako kama mume kwenye familia, wauone uadilifu wako. Anasema nuru ameiweka ndani yetu ili iangaze na watu. Mungu hana shida na matendo yako mema. Anasema watu wayaone matendo yako mema, wauone uadilifu wako, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Ni mara ngapi matendo yako ni mabaya? Watu wakiangalia namna hii wanasema kama wokovu ndio hivi, mimi siwezi kuokoka. Tunalitukanisha jina la Mungu. Watu wanashindwa kumtukuza Mungu kwa sababu sisi ni Wakristo tusio na maadili ya Kikristo. Kwa hiyo Mungu anashindwa kutukuzwa. Wasipoona uadilifu wako, wasipoona matendo yako mema au mwenendo wako mwema, wanalitukana jina la Mungu, wanashindwa kumtukuza Mungu. Ndio maana anasema ameweka nuru iangaze kule nyumbani kwako, iangaze kwa majirani zako, iangaze kule kanisani kwako, wayaone matendo yako, wauone uadilifu wako. Wewe watu wanaona nini kwako? Wanaona uadilifu kwako, wanaona uadilifu, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yako, au wanalitukana jina lako. Jihoji mwenyewe, jihoji.
Sasa unamuona Yesu kama mwanzilishi na mkamilishi wa imani ya Kikristo. Kwenye Waebrania anasema msisitizo wake ni uadilifu katika maisha ya imani, katika maisha ya Ukristo. Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema namna hii. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema namna hii: tu kazi yake, tu kazi yake, sisi ni kazi ya Mungu, tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. I like it. Tuliumbwa katika Kristo, manake tuwe waadilifu. Ukiona wewe huna maadili, huna uadilifu, basi uko nje kabisa. Manake kusudi la Mungu la kutuumba ndani ya Kristo tutende matendo mema, maana yake nini? Maana yake tuwe waadilifu. Ndio kusudi la Mungu. Uko kanisani miaka na miaka, sio mwadilifu, jikague mara mbili mbili, rudi tena kwa Yesu Kristo vizuri. Anasema tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo Mungu tokea awali aliyatengeneza ili tuenende katika hayo. I like it. Ili tuenende katika hayo. Wewe unaenenda katika yapi? Unaenenda katika matendo yapi? Mungu kuna matendo mema aliyoyatengeneza ili tuenende katika hayo. Wewe matendo yako kule kwenye ndoa yanatokea wapi? Chanzo chake? Matendo yako na marafiki zako yanatokea wapi? Matendo yako na waumini wenzako kanisani, chanzo chake ni nini? Anasema tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema, tuwe waadilifu. Ni ngumu sana kuwa na mwenendo mwema, mwenendo wa uadilifu nje ya Yesu Kristo. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Mbegu ya uadilifu iko ndani ya Kristo. Hauna Kristo, sahau kuwa mwadilifu. Sasa kwa nini watu wengi wanasema wamempokea Yesu na si watu wenye maadili ya kiyesu Yesu, si watu wenye maadili ya Kikristo? Nisikilize kwa makini. Mungu anapomuokoa mtu au anapookoa watu, hawa watu wanakuwa wametolewa kwenye mifumo mbalimbali ya kitabia, wametolewa kwenye mifumo michafu hiyo ya kitabia, namna walivyokuwa wanaenenda wanaishi. Mungu anapookoa watu anawatoa kwenye hiyo mifumo. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya mtu anapomwamini Yesu Kristo, ili uwe Mkristo mwenye maadili ya Kikristo, kitu cha kwanza anachokifanya ni kukubadilishia mfumo wa maisha. Namna ya kuenenda kwako, namna ya kufikiri kwako, namna ya kuwaza kwako. Ndio maana mstari wetu muhimu wa Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, sasa basi mtu akiwa, if any man be in Christ, kama tu mtu akiwa ndani ya Kristo. Kama haujawa ndani ya Kristo, hiyo ni shughuli nyingine. Lakini anasema kama mtu akiwa ndani ya Kristo, anasema amekuwa kiumbe, angalia hilo neno, kiumbe kipya. Maana yake kama kuna kiumbe kipya, kuna kiumbe cha zamani. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika Kristo anakuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya. Alafu anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kiumbe, ndugu zangu, maana yake ni kitu kilichoumbwa, kitu kilichoumbwa. Maana yake unapokuwa ndani ya Kristo kuna hali ya kuumbwa upya inafanyika. Kuna hali ya kuumbika upya Mungu anaifanya. Ile hali ya kuumbwa upya ndiyo inayokubadilishia mfumo wa maisha ya kale, unapata mfumo wa maisha mapya. Ndiyo tunaita Christian ethics au maadili ya Kikristo. Ni mfumo mpya baada ya kuwekwa kiumbe kipya. Lakini mfumo wa zamani ni kwa sababu ya kiumbe cha zamani. Kwa hiyo mtu akiwa nje ya Kristo ni kiumbe cha zamani, mfumo wake wa maisha hauna uadilifu. Lakini mtu Akiingia ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, amezaliwa upya, mfumo wake wa maisha unabadilika. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Sifa kwa mwana kondoo. Glory be to God. Nasema glory be to God. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na huo mfumo mpya huo ndio unaitwa kama nilivyosema Christian ethics au maadili ya Kikristo, maadili ya Kikristo. Na mfumo wa kimaadili au uadilifu wa Kikristo. Sasa basi, mtu mmoja akaandika mahali, nisikilize kwa makini, ikikupita hii imekupita. Anasema hivi, ethics concerns itself with what is good and right in human interaction. Kwa tafsiri isiyo sahihi, anasema maadili ni ile hali ya kuwa na jambo sawa au jambo jema katika mwingiliano au mahusiano ya watu. Tuko pamoja? Tunapozungumzia maadili, ethics, tunazungumzia jambo lililo sahihi, jambo lililo sawa, jambo lililo jema katika mwingiliano wetu sisi hapa katikati ya watu, katikati ya watu, in human interaction, tunavyo interact, kuna jambo sawa, kuna jambo la haki, kuna jambo jema, ethics. Sasa kwa nini nasema hivi? Hapa naomba uwe makini, kwa sababu kuna mambo ukiyafanya mwenyewe kule chumbani kwako au nyumbani kwako hayana shida, hayana shida, hata kama si mema, si hayana shida. Kwa mfano, umeamua kuvaa night dress kule nyumbani kwako, ukazunguka zunguka huko ndani, hakuna mtu yote atakayesikia na kupigia kelele hata kwa sababu huna interaction na mtu yoyote, watu yoyote. Lakini vaa night dress alafu uje hapa ndani uone wenye kukukimbilia na kanga watakukimbilia na kanga, wenye kusema angalia sasa huyu mtu watasema, kila mtu ataondoka na lugha yake. Kwa sababu gani? Ni interaction. Kuna jambo limeonekana katika mwingiliano wetu halijakaa sawa. Tuko sawa sawa, watoto wa Mungu? Tuko sawa sawa? Roho Mtakatifu anapambana na swala la ukosefu wa maadili ya Kikristo, na utanielewa. Twende taratibu. Tunapozungumzia uadilifu, maadili ya Kikristo yana, ili nikueleshe vizuri, yana sura ya pembe tatu namna hii. Sawa sawa, eh? Na ichora hapa hewani. Si tunajua wote pembe tatu. Sawa sawa, eh? Pembe nini? Pembe tatu. Hapa juu hapa kuna good, mambo mema, mambo mazuri, mambo ya haki, ambayo hayo mambo msingi wake ni Mungu, kwa sababu wanasema tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema hapa. Sawa sawa? Sawa sawa? Nawauliza, sawa sawa? Tuko pamoja? Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa kwa mwana kondoo. Yes. Hii engo ya chini hapa anasema ni self. Manake nafsi yako wewe mwenyewe ulipo wewe, una mambo yako unayoyapenda, una vitu vyako unavyojisikia wewe, uko kwenye engo hii. Hata hapa tulipo hapa, kila mtu na vitu vyake anavyovipenda na mambo yake na nini, nafsi yako, ubinafsi wako hapa, kila mtu yuko hivyo. Lakini engo hii ya tatu, engo anasema ni others, wengine. Wengine ni pamoja na mumeo, mkeo, watoto wako, majirani, wafanyakazi wenzako, sijui nani, wengine wako kwenye engo hiyo. Tuko pamoja? Unanielewa? Baada ya somo hili nitapitisha mtihani. Aha, sasa basi, sasa utajuaje kama wewe huna maadili ya Kikristo? Jipime kulingana na hii engo hii. Naanza kudadavua, naingia ndani sasa. Naingia ndani. Jambo la kwanza, angalia kwanza. Utaangalia kama una matendo au mwenendo mwema. Hicho kitu cha kwanza. Utaangalia kama una matendo mema au una mwenendo mwema. Huo mwenendo mwema wako au yanatoka wapi?
Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 mpaka wa 26 anasema hivi, basi uvueni uongo, uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa sababu uongo sio matendo mema. Hatukuumbiwa hayo katika Kristo. Unapoleta uongo, wewe sio mwadilifu. Leo hii nikuulize swali, ni wachungaji wangapi waongo? Ni wazee wa kanisa wangapi waongo? Ni Wakristo wangapi waongo? Wanajua wanaongopa na wanafanya hivyo, hawana maadili ya Kikristo. Anasema uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kila mtu na jirani yake. Jikague mwenyewe, jikague mwenyewe. Uongo, huna maadili, huna maadili. Mwanangu pale Ino ni fundi, anaambiwa Ino nijengee hapa. Simenti ngapi hapa? Anasema simenti mifuko 20, wakati simenti pale ni mifuko 5 au 10. Sivyo alivyo, natoa mfano tu jamani. Mwanangu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo ile mifuko mingine anapiga. Kwa nini? Amesema uongo. Ni Mkristo, akija hapa anabubujika, lakini ni Mkristo ambaye hana maadili ya Kikristo. Hana maadili ya Kikristo. Hana maadili ya Kikristo. Anambia Ino, uko wapi? Anambia ndio niko hapa kwa hakimu. Kumbe yuko Mbezi kule, Mbezi kule. Ni Mkristo hana maadili ya Kikristo. Sema ulipo, mwambie nimechelewa lakini nakuja, ila siko kama unavyotarajia. Wewe utakuwa una maadili. Una maadili, mkweli wa nafsi yako. Saa hiyo unasema hivyo, Roho Mtakatifu anaangalia afu anahuzunika namna hiyo. Sasa hana maadili ya Kikristo, mtovu wa nidhamu. Anasema uongo sio tendo jema, sio tendo lililo katika Kristo. Alafu anaendelea pale anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Hasira inayokupeleka kwenye kutenda dhambi ni ukosefu wa maadili. Unakuwa na hasira mpaka matusi yanakutoka. Unakuwa na hasira mpaka unapiga mtu. Unakuwa na hasira mpaka unatenda vitendo viovu. Anasema wewe ni Mkristo lakini huna uadilifu. Hujawaona wachungaji wenye hasira za namna hiyo? Hujawaona wazee wa kanisa wenye hasira za namna hiyo? Hujawaona waimbaji wenye hasira za namna hiyo? Hujawaona? Ni waimbaji lakini wamekosa uadilifu. Wamekuwa na hasira ambazo zimewapelekea mpaka kukosa uadilifu. Anasema mkauvue uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Muwe na hasira lakini zisiwapeleke kwenye kuvunja maadili ya Kikristo. Mtu mwenye kutoa, mstari wa 29, mwenye kutoa maneno maovu, anasema kwamba neno lililo ovu lisitoke kinywani mwenu. Mtu mwenye kutoa maneno maovu, yenye kuumiza wengine, yenye kugombanisha wengine, yenye kuchochea na kuleta uchochezi, ni mtu asiye na maadili ya Kikristo. Ni Mkristo lakini aliyekosa maadili ya Kikristo. Kwa hiyo unaangalia pale kwenye ile engo ya juu kwamba haya matendo yangu haya ni mema, ni mema, yanatokana na Kristo kweli. Anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema. Wewe haya unayoyatenda umeyatoa wapi? Ndio maana Yesu aliwaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye alitenda dhambi tangu mwanzo. Yeye ni muongo na baba wa huo uongo, na waongo wote baba yao sio Yesu, baba yao ni huyo Ibilisi. Nyosha mkono wako juu namna hii, sema ee Yesu, nakataa roho ya uongo katika jina la Yesu. Yes, marufuku kuanzia leo. Angalia kwenye Warumi sura ya 5, ya sura ya 2 mstari wa 17 mpaka ule wa 25. Warumi. Tunaenda mpaka nizimalize hizo engo mbili zilizobaki. Warumi sura ya 2 mstari ule wa 17 mpaka wa 25. Anasema, lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati Na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ukiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Wewe ujisifuye katika Torati na kumvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. Kwa maana, angalia hayo maneno, jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu linatukanwa. Paulo anaeleza tatizo la ukosefu wa maadili kwa Wayahudi hawa juu ya sheria. Anasema waliitegemea sana Torati, walijisifu katika Mungu, waliyajua mapenzi ya Mungu ndani ya Torati, walitambua kwamba wao walikuwa na jukumu la kuwaelimisha wengine, walikuwa na jukumu la kuwaelimisha wengine, walikuwa ni walimu wa vipofu, mwanga wao walio gizani, wakufunzi wa wajinga, wenye maarifa ya Torati. Lakini pamoja na maarifa hayo yote walikuwa hawayaishi, hawana maadili, hawana maadili. Ndipo mstari wa 21 anasema, wewe ufundishaye wengine, je, hujifundishi mwenyewe? Tatizo la kimaadili, unaiba, unazini na bado unawafundisha wengine wasifanye hivyo. Anasema jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu. Manake uadilifu au maadili kwa mpango wa Mungu ni kwa ajili watu wayaone matendo yetu mema, wamtukuze Mungu. Sasa pointi ya pili hapa, angalia, utajuaje kwamba wewe huna uadilifu? Mtu asiye na maadili ni mtu mbinafsi. Naenda kwenye engo ya pili ile self, wewe pale. Tabia ya ukosefu wa uadilifu inajitokeza pale ambapo mtu anajiangalia yeye na hataki kuwajali wengine. Anajiangalia yeye self, hataki kuwajali wengine, others. Ili mtu awe mwadilifu lazima ajitazame yeye nafsi yake na kuzingatia wengine katika matendo yake. Usipozingatia wengine katika matendo yako utakuwa mbinafsi, na matokeo yake utakuwa na uhuru wa kutenda mambo ambao unavuka mipaka. Nisikilize kwa makini. Mfano, una haki kabisa ya kuvaa nguo unayoipenda wewe, kwa sababu ni nafsi yako. Una haki ya kuvaa hii nguo nimependa, mshono huu nimependa, staili nimependa, nafsi yako inapenda, self, wewe. Lakini kama utawajali wengine, utajiuliza, nguo hii naipenda, lakini je, inaleta usumbufu kwa wengine, ile others. Sawa sawa? Kwa sababu kumbuka, ethics au maadili ni jambo jema au la haki katika interaction na wengine. Kwa hiyo utajiuliza kwamba kwa sababu unawajali wengine kwenye kona hii, wewe uko kona hii, nguo yako unaipenda, mshono unaupenda, unawajali wengine, unajiuliza hii nguo nikiivaa itawasumbua wengine? Huyo mtu ujue ni mwadilifu kutoka ndani, anayejiuliza maswali ya namna hiyo. Itawasumbua wengine, itawakwaza wengine, hii nguo italeta tafsiri ya utovu wa nidhamu kwangu. Unajiuliza hayo maswali, huyo mtu ujue ni mwadilifu. Lakini ukikuta mtu anasema shauri yake, atakayekwazika amekwazika, mimi navaa kwa ajili ya mume wangu, mimi navaa, ujue huyo hana uadilifu ndani, hana uadilifu. Nakwambia hana uadilifu hata kidogo, kwa sababu ni mbinafsi, anajiangalia yeye, hataki kuangalia others, hataki kuangalia wengine. Maadili yatakushinda. Maadili yanataka uangalie matendo, ujiangalie wewe na uangalie wengine, uangalie wengine. Ukijiuliza maswali hayo, kama ukaona hii nguo jinsi itakavyoleta mtazamo mbaya kwa wengine, mtu mwenye maadili ya Kikristo hawezi kuivaa hiyo nguo, ataivua, ataiacha, ataiacha, kwa sababu anajikana nafsi yake, Anajali wengine, anataka kuleta harmony. Lakini mtu asiye na maadili ya Kikristo atavaa hiyo nguo kwa sababu yeye ni mbinafsi, amejiangalia yeye, akashindwa kuwajali wengine. Mtu wa namna hii uwe na uhakika hana maadili, na kama ukikaa vibaya anaweza taka kutongoza. Anaweza ataka kutongoza kwa sababu ameshindwa kuzungumza tu, mpaka amevaa, manake tayari kuna kitu anakueleza, kuna kitu anakueleza. Ndio maana nataka niwaambie watoto wangu, mimi nawafundisha muonekano wako wa nje unatosha sana kuwaambia watu wewe ni mtu wa design gani, unatosha sana. Ndio maana watu watakuangalia na wanasema huyu sio mwanamke wa mimi kumuoa. Kwa nini? Katazama mtazamo wa nje. Muonekano wako unatosha sana watu kutafsiri. Ndio maana enzi tunaokoka tulikuwa tumefundishwa kabisa, kijana lazima uwe msafi, umevaa tai nini. Namuonaga mwanangu hapa akivaa tai nakumbuka enzi hizo. Yaani unaonekana kijana nadhifu, mtanashati, mtanashati. Mtanashati. Sema wakati mwingine tu hali ya hewa huku Dar es Salaam basi ndivyo hivyo. Lakini unamuona kijana mchafu mchafu ni yani muonekano wa nje unatoa tafsiri ya mambo ya ndani. Kwa hiyo nasema hivi, yani ukimwona mtu ni hovyo katika mavazi, kaa naye mbali, kwa sababu anatoa ishara ya mambo mengi sana, kwamba anaweza akafanya chochote chenye uvunjifu wa maadili. Kama ameshindwa kuwaheshimu wengine tu kwa sababu ya ataweza kuwaheshimu kwa tukio lingine? Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana unaangalia sana watu. Mungu, watu wanasema Mungu anaangalia roho, haangalii nje. Ni sawa, lakini nje ni kwa ajili yetu sisi na maadili, ili kuwavuta wengine kwa Kristo. Mtu anaangalia anasema kama wokovu ndio hivi. Kanini? Kaangalie nje. Anasema nuru iangaze, wayaone matendo yenu mema. Tendo ni pamoja na kuvaa, ni tendo la kuvaa kama si jema. Namwambiaga mtoto wangu yule pale, namwambiaga hiyo nguo yako haifai. Ukiona nguo tu unaivutavuta hivi, kakaka naivutavuta, naambia unavutavuta nini? Unavutavuta nini? Manake haijakaa sawa, kwa tafsiri nyepesi. Sasa mimi sina ugomvi na mtu yoyote, mimi nafundisha neno la Kristo, neno la Kristo, maadili ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Glory be to God. Jamani, bado mnanipenda? Mnanipenda? Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mtanielewa tu, na zaidi sana mtamuelewa Roho Mtakatifu. Mfano wa pili, njoo kwenye maneno. Hapo nilikuwa naangalia mavazi. Njoo kwenye maneno. Nakumbuka kwenye mavazi nikitokaga tu nimesahau kifungo hiki kufunga hapa. Mke wangu anakuja taratibu, anakuja ananifunga hiki kifungo. Kwa nini? Kwambia unakosa maadili, unakosa uadilifu. Huwezi kutembea mchungaji likifua limekaa ovyo ovyo, limekaa wazi namna hii. Hapana, funga iko kifungo. Hata kama kuna joto funga, kwa sababu wewe ni mtu mwadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. La pili ni maneno. Ni haki yako kabisa kusema, kuongea vile unavyotaka kuongea, kumsemesha mwenzako, kumsemesha mume wako, jirani yako, ni haki yako kabisa wewe kama wewe. Lakini lugha unayotumia kwa huyo mwenzako, kama maneno ni maovu ndiyo yanatoka dhidi ya mkeo, dhidi ya mumeo, dhidi ya jirani yako, wewe ni Mkristo usiye na maadili ya Kikristo. Hata kama ukija hapa kanisani umenyenyekea kabisa, lugha yako ni nzuri, lakini ukienda huko maneno unayotamka, nataka nikwambie hivi, wewe sio mwadilifu. Hauwi mwadilifu kwa kuja kujificha ficha hapa kanisani. Unakuwa mwadilifu Hapa uko nyumbani kwako, huwezi kusema wewe ni mchungaji kanisani tu alafu nyumbani kwako watoto wako hawauoni uchungaji wako, mkeo hauoni uchungaji wako. Hakuna. Uadilifu wako kanisani, uadilifu wako nyumbani, uadilifu wako barabarani, kila mahali. Wewe ni Mkristo, unapaswa kuwa mwadilifu. Glory be to God. Na kama unamtukana mtu matusi, unamtukana mkeo matusi huko nyumbani, nataka nikuhakikishie iko siku kujifanyafanya kwako hapa kanisani, kuna siku utamtukana mtu yoyote hapa kanisani, kwa sababu wewe sio mwadilifu. Umezoea kumtukana mkeo huko nyumbani. Kwa hiyo ile hali ile siku moja utaibanabana, lakini itakuja tu hapa. Kama umezoea kumtukana tukana mumeo huko nyumbani na kumvunjia heshima, na kuambia utajibanabana na kuonyesha heshima zote kwa mchungaji, lakini nataka nikuhakikishie uwe na uhakika kuna siku utamvunjia mchungaji wako heshima kwa maneno yako, kwa sababu wewe hivyo ulivyo sivyo. Unatuonyesha picha ya nje isiyo, kwa sababu ukiwa nyumbani una matusi kwa mumeo, ukiwa nyumbani lugha yako chafu. Maana yake ni nini? Hata mchungaji wako unaweza tukafanya hivyo wakati mwingine wowote unapotokea, ndiyo maana yake. Lakini kama lugha yako ni nzuri kwa mmeo, haitatokea siku mvunjie heshima mchungaji wako kwa maneno yako au lugha isiyo na staha. Haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu wewe ni mwadilifu nyumbani, ni mwadilifu kanisani, ni mwadilifu huko kazini kwako. Kama unampuuza mtu kama nilivyosema hivyo, unaweza hilo tukio likatendeka kwa mtu awaye yoyote. Unaongea ukijiangalia wewe nafsi yako tu, unataka kutimiza hasira yako tu, unataka kutimiza matakwa yako, ubinafsi wako. Hujali kwamba hili neno linamuumiza mume wangu, hujali kwamba hili neno linamuumiza mwanakwaya mwenzangu, hujali kwamba hili neno linakwenda kuvuruga. Biblia inasema neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu kwenda kwa wengine, wathaminini wengine. Neno lililo la kujenga mwanakwaya mwenzako, la kumjenga muumini wako, la kumjenga mchungaji wako, ndilo ambalo tumeumbiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa mwana kondoo. Ndio maana bungeni wanasema namna hii, wanakataza lugha yenye kuudhi. Anasema Mheshimiwa Spika amesema lugha ya kuudhi, kanuni zinakataza. Kwa nini? Hajajali mwingine, na bunge linataka ajali mtu mwingine anapoongea. Ni uadilifu wa kibunge. Biblia inaita maneno maovu hayo, maana anasema neno lililo ovu lisitoke, lizuie, useme maneno yenye kujenga, ni kwa sababu neno ovu halijengi. Mtu asiyechuja maneno anaweza kuwa Mkristo, lakini hana maadili ya Kikristo. Hana maadili ya Kikristo. Ile hali ya kutojali wengine ni chanzo kikubwa cha kukosa uadilifu. Kutojali wengine na kutozingatia lile tendo kama ni jema au sio jema. Kuzingatia kwako kunategemea Yesu ana nafasi gani kwenye moyo wako. Kimsingi lazima ujiulize, tabia yako ina matokeo hasi au matokeo chanya kwa wengine. Usiseme tu wala nisema sema wala ujue wewe una mwingiliano na wengine. Hilo tendo hilo linakubalika, lisipokubalika unakiuka ethics, unakiuka maadili, unakiuka uadilifu. Na uadilifu, ndugu zangu, ni jambo la ndani. Napenda waumini wangu hapa Potters, Wakristo tuliomwamini Bwana, tuwe Wakristo wenye maadili ya Kikristo na si vinginevyo. Watu wakituona, wakitazama namna hii, nuru yetu inapoangaza, wanayaona matendo yetu mema, wanaona kuvaa kwetu, wanaona kuongea kwetu, wanaona unajua matendo yetu, wanamtukuza Mungu na kusema hakika hawa ni watu wa Mungu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Tuko pamoja. Somo hili litaendelea wiki ile nyingine. Wiki ya kesho tutakuwa na ugeni mahali hapa, Mungu akitujalia. Kwa hiyo mtavusha somo langu, usikose. Bwana asifiwe sana. Ni somo muhimu, ni somo la wakati kwa ajili ya kukushepu wewe na kunishepu mimi. Kuna vitu vingine hatufanyi kwa sababu tuna consider wengine. Glory be to God. Ndio maana Biblia inasema jirani yako akikwazika kwa sababu unakula nyama, usile. Kwa Nini kama mtu anasumbuka na maneno yako usibadilishe lugha yako? Kwa nini kama anasumbuka na mvao wako usibadilishe kwa ajili ya kumponya ndugu yako? Tutaona mambo mazuri huko. Kuna watu wanasema kwamba oh, mbona mnanizuia mimi? Mbona kanisa fulani unafanya? Chanzo chetu cha uadilifu sio kanisa fulani. Chanzo chetu cha uadilifu sio watu fulani. Chanzo chetu ni neno la Mungu. Tutaona huko mbele tunakokwenda. Glory be to God. Tuko sawa sawa watu wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Ningeomba waimbaji muwe mngekuwa mmeshafika hapa mbele tayari kwa kumwabudu Bwana. Tutakapokuwa tunakwenda kwenye maombi, Beni utatuongoza hapa. Oh, sikia, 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 kwenda mbele za Bwana, mbele za Bwana kwa toba na kumwambia Bwana, nimejitambua kwamba mimi ni Mkristo lakini sio mwadilifu. Oh, mimi ni mchungaji lakini sio mwadilifu. Mimi ni mwimba kwaya lakini nimepoteza uadilifu. Leo nimetambua, ninaomba Roho Mtakatifu zungumza kutoka ndani yangu, nibadilishe vitendo vyangu vikanipendeze mimi, lakini vikazingatie maisha ya wengine. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes. Jesus.